Phina amemtambulisha siku kadhaa zilizopita Eni kama mume wake mtarajiwa, na anasema kwamba wana mpango wa kufunga ndoa, hiyo inakuwa ni EP, kwamba Eni na Phina. So kuna hii video inayotrend mtandaoni ikimwonyesha Eni akiwa na huyu jamaa hapa, anamwambia waimbe wimbo wa mke wake Phina, ule wimbo wa sisi ni wale tunaopiganiwa na Mungu na mambo kama hayo. Sikiliza hiki ambacho anakiimba hapa.
We sing my wife's song together. Sisi ni wale. Say Kagongo, come on. Sisi ni wale.
Nice voice.
Thank you. Her name is Sarafina.
Point kubwa ni kwamba Eni anamuita Phina mke wake. Watu wengi baada ya mimi kuweka story hapa siku chache nyuma, nafikiri ni weekend hii hapa, wakawa wanasema haiwezekani, hii kitu sio serious, wanafanya utani. Ila you never know, mambo kama haya watu labda wanamchukulia Eni kwa picha fulani ya tofauti, ukiangalia masiara yake na vitu vingine, maybe wanafikiri anafanya utani kwa Phina. Lakini Phina naye mpaka kumintroduce Eni kuwa mwanaume wake, unaelewa sio jambo rahisi. Kumbuka pia kwenye birthday ya Phina, Eni amemfanyia surprise akimpelekea maua na nini, like to show her some love. Na jamaa kuamua kumuita my wife, mke, ni neno zito sana kumuita mwanamke ambaye sio mwanamke wako. Kwa hiyo unaweza ukashangaa masiara masiara, Phina akaolewa na Eni na pengine mambo yakaendelea ama mahusiano yakawa yako serious. Wana chemistry ambayo sijui imetengenezwaje kiukweli, kwa sababu tumeshangaa kuona huu urafiki wao baada ya hili tukio la the JPs ama harusi ya Juma Jux na Priscilla. Na hata Phina naye kwenye post ambayo aliiweka akiwa anaelezea urafiki wake na Eni alisema kwamba harusi hii ya Juma Jux na Priscilla imempatia mume, ni kama mambo ya Kanumba yale ya Dar to Lagos. Kwa hiyo na wao pia wanajiandaa kufanya jambo lao kubwa la harusi. Na nakumbuka pia kwenye moja ya videos za Eni alishawahi kusema kwamba ametamani na yeye kuoa Tanzania, apate mke hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza kushangaa ni masiara, kwa sababu watu wanachukulia poa kama jamaa labda ni mtu wa utani, hii kitu sio serious, ila you never know, mambo yanaweza kuwa yako serious na kweli watu wakaja kuoana. Kwa sasa wanaitana ni mke na mume watarajiwa. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo unaonaje, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.